Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tuna ndoto kuu 7 usizotakiwa kufumbia macho milele. Ndoto 7 ambazo hutakiwi kufumbia macho milele, na Mungu anakuwa anakuonya ili aweze kutakasa. Ndoto ni sauti ya Mungu, ndoto ni ishara ya Mungu, ndoto ni upendo wa Kristo kwenye maisha ya mwanadamu ili aweze kumkomboa. Mungu anawasiliana na sisi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, japokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapomjia mtu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Soma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 12 mstari ule wa 6, maandiko yameweka wazi kabisa. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6, maandiko yanasema, akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini si kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote. Yeye nitazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataliona. Lakini pia soma kile kitabu cha Habakuk sura ya 2 mstari ule wa 2 na wa 3. Maandiko yanasema, njozi aliyokupa iweke kwenye vibao vya wazi na usifiche, maana itatimia kwa wakati wake na haitosema uongo. Sasa nataka tuangalie ndoto hizi na uwe tayari kufanya kile nitakachokuelekeza na Mungu ataweza kukukomboa. Ni kweli mwanadamu anaweza kupitia majaribu, ni kweli mwanadamu anaweza kupitia vikwazo, ni kweli mwanadamu anaweza ashambuliwe na nguvu za giza, lakini Mungu akiwa upande wako, ni nani awezaye kusimama kinyume na wewe? Soma kile kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26 na kuendelea. Sasa tuangalie hizi ndoto. Ndoto ya kwanza, ndoto unakula chakula. Kula chakula ndotoni ni kuingizwa kwenye ufalme wa kuzimu, lakini pia kuondolewa vipawa, hekima, maarifa, ufahamu na kukuunganisha kwenye ufalme wa giza na kuiba utukufu wa Mungu. Tunamwona Esau alipopewa chakula aliweza kupoteza hatima yake na uzaliwa wake wa kwanza. Lakini cha pili tunaona ndoto unazini. Kuzini ni kuwa tayari kupoteza mamlaka ya kimungu. Tunamwona anapoteza mamlaka ya Mungu Daudi kwa sababu ya zinaa na yule mko wa Bathsheba. Tunamwona pia mke wa Mhiti yule. Lakini pia tunaona kitu kilichotokea kwa Samson baada ya zinaa, nini kilichotokea? Tunaona Suleiman baada ya zinaa, nini kilichotokea? Kwa hiyo zinaa ni connection ya mwanadamu kupoteza kibali, kupoteza ufalme wa Mungu, kupoteza mamlaka ya Mungu na kupoteza utukufu wa Mungu. Lakini tatu ni ndoto uko peku. Kuwa peku peku ni ishara ya kupoteza ulinzi. Tunamwona Yesu Kristo ana miguu ya chuma na shaba, lakini pia tunaona ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 hadi wa 26, tumeshaona dhahiri shairi kwamba miguu yako itakuwa ya chuma na shaba. Kwa ukiona imekuwa peku, haina chochote, jua ina maana adui amefanikiwa kuchukua ulinzi kwenye maisha yako na kutaka kukuangamiza. Lakini nne, ndoto uko primary ulikomalizia. Maisha ya mwanadamu lazima yasonge mbele. Ukiona unarudi ulikotoka, ina maana ni ishara kwamba kuna kitu kilifanyika kwenye ulimwengu wa roho kilichofunga maisha yako, lakini pia adui anapambana na historia yako kukurudisha nyuma kwenye hofu, kwenye mashaka, kwenye kufeli, kwenye kukata tamaa, kwenye kushindwa, ili uzidi kuishi maisha yasiyo na tumaini. Lakini ndoto ya tano, ndoto unashangaa upo kijijini. Kuota upo kijijini ni ishara ya kurudi nyuma kwenye masuala ya ukoo, kwenye roho za ukoo. Roho za ukoo ni roho ambazo ni za ibada za sanamu zinazolenga kumrudisha nyuma mwanadamu. Hizo tunasema ni mizimu, ni roho chafu. Lazima tuziharibu na madhabahu hayo tuyaharibu kwa damu ya Yesu, tuyaharibu kwa jina la Yesu. Lazima tuyateketeze kwa nguvu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Lakini sita ni ndoto unaibiwa matunda. Matunda ni baraka, matunda ni neema. Maandiko yanasema na matunda haya ndio yatakuwa chakula chako. Soma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 1 na kuendelea. Lakini pia maandiko yanasema matunda ya Roho ni upole, unyenyekevu, Mtamtambua kwa matunda. Soma kitabu cha Wagalatia 5 kuanzia ule mstari wa 22 mpaka 23. Ukiona unaibiwa matunda ni kuchukuliwa Roho Mtakatifu, lakini kupoteza nguvu ya Mungu na mafanikio yako. Lakini saba ni ndoto unaibiwa begi. Begi ni ishara ya safari ya maisha yako, ishara ya kile kipawa, hekima, neema ambayo Mungu amekupa ya kuweza kusafiri nayo. Ndio maana tunapokuwa tunasafiri ndani ya begi tunakuwa tumeweka vitu vingi sana ambavyo vitaweza kutusaidia katika safari ya maisha. Sasa kuona vinaondoka, vinaibiwa, ni ishara ya kupoteza ile neema ya Mungu. Kwa hiyo unapoibiwa begi au unapoibiwa Biblia au unapoibiwa kitu chochote kama nguo, jamani, ni adui anayelenga kuchukua utukufu wako, kuharibu ufalme wa Mungu ndani yako na kukutenga na mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo usikubali kuishi maisha hapa duniani ukiwa ni mhanga. Neema ya Mungu ipo. Nini ufanye uweze kushinda? Cha kwanza, jitahidi kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Cha pili, soma Biblia sana. Cha tatu, funga kila milango yoyote ya mapepo, kutofautisha sauti ya Mungu na ya shetani. Sauti ya shetani itakupeleka kwenye vifungo, na ukishafungwa kujitoa ni kazi. Lakini unapotembea katika kutofautisha sauti ya Mungu na ya shetani ukashinda, utaweza kukombolewa na adui hatakuwa na nafasi na nguvu juu ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kusimama na Mungu, uzidi kusimama kwenye uwepo wake, uzidi kukaa katika pendo lake na kumwamini Mungu. Ninakuombea baraka, neema na utukufu, ukazidi kushinda na zaidi ya kushinda. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye amesikiliza mafundisho haya. Ukampe neema ya kukujua, neema ya wokovu, neema ya kukupenda. Tunavunja kila mamlaka na ufalme wote wa giza na tunatangaza mamlaka ya Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Ndoto mbaya zote alizoziota ninazifuta kwa jina la Yesu. Ninazifuta mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Ninafungulia nuru, rehema na neema za Kristo Yesu kwenye maisha ya mtu huyu. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Shalom.